Hey, mambo vipi? Bila shaka mambo yanakwenda vizuri kabisa mwana SNS popote pale ulipo. Nipo na vijana wangu hapa, Chris Favors pamoja na Esco Dona, tuzungumze mawili matatu, au sio? Chap chap kama ambavyo tunasema. Guys, Harmonize amefanya kitu kikubwa sana leo kwa kumsainisha au kumtambulisha. Maana ni kama kumsainisha chini yake, sio? Au
Hajaenda moja kwa moja kwamba amemsainisha, lakini kwa kinachoonekana anamsaidia.
anamsaidia.
Yeah.
Anamsaidia. So bila shaka ni mwanzo wa Harmonize kuwa na record label yake mwenyewe, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa yeye akaendelea kuwa chini ya Wasafi, lakini pia kuna record label nyingine ndani yake. Maana nakumbuka Salamu amewahi kusema hiyo mara nyingi tu kwamba sisi hakuna shida, kwamba ndio maana hawa wasanii wana studio zao. Kwa hiyo inawezekana kabisa Harmonize ana plans za kuwa na lebo yake mwenyewe, na pengine Q-Chilla ndo akawa msanii wa kwanza. Lakini kabla hajasema official kwamba ni lebo, tuendelee kusema kwamba amemsaidia, au sio? By the way, mnakumbuka siku ile ambayo tulikwenda kwa Harmonize alikuwa anafuturisha pale Serena Hotel. Kuna muda Harmonize anatoka hivi afu Q-Chilla yuko nje anamsubiri Harmonize. Unajua mimi kikweli iliniuma kidogo kwa sababu ya kwamba yani unajua ni kama ile unamsubiri doni fulani bosi baada ya kumaliza kazi zake nini, unamsubiri bro, unajua zile. Nilipata picha ambayo ilinisikitisha kikweli, lakini wanasema mficha uchi hazai, ama ambaye anaficha ugonjwa kifo kina mauti na umumbua, sio kwamba Q-Chilla alifika stage mambo ni magumu, kwa hiyo haina haja kufeel ego ama kujifeel pride na kushinda kuangukia chini vijana ambao wamefanikiwa. So far Harmonize ni miongoni mwa watu waliofanikiwa sana. So hizo back and forth zilikuwepo tangu kitambo, kwa maana hiyo process, unaona. Sasa leo ndo siku ambayo imewekwa wazi na amemsurprise na hiyo gari by the way na ngoma mpya, si ndio? Yeah. Au ikwaje? Kwa nani kati ya Esco na Chris anaweza kaelezea vizuri leo ilivyokuwa kabla, kwa sababu kuna mwana SNS mwingine hajui kabisa kilichotokea leo. Ama nikupe Chris.
Okay, naweza nikaongea. Well, kilichotokea ni kwamba Harmonize alikuwa na press kama tulivyoweka kwenye habari ya kwanza na waandishi wa habari, na lengo kubwa la press hii cha kwanza ni kutambulisha ujio, wanasema the return of Chilla, kwa maana kurejea kwa Q-Chilla, na amerejea akiwa na EP ambayo itatoka Jumatatu ya wiki hii saa 1 kamili, umeona, chini ya Harmonize ambaye amemsupport. So hajaweka wazi kwamba zitakuwa ni video ama audios, nadhani zitakapotoka ndo tutaweza kuelewa. Lakini hiyo imesindikizwa pamoja na kupewa zawadi ya gari aina ya Port, na wengi wakaona sasa inakaa kwenye milioni 9-10 fulani hivi, umeona, ambayo amepewa ni mpya kabisa. Nadhani picha zimeonekana sana mtandaoni, imefungwa zile nini za maua mekundu kuonyesha bado ni brand new, tayari inabidi jamaa aifungue kwa ajili ya matumizi. Na yeye mwenyewe ameongeza pale kwa kusema kwamba amefanya hivyo sio kwamba yeye amefanikiwa sana, ila ni kutoa heshima kwa kile ambacho Chilla na ma legend wengine wamekifanya kwenye game, kwa sababu unafahamu wao ndio wamechonga barabara ambayo leo Harmonize anapita kiulaini, kwa sababu waishakuta misingi ambayo ilishatengenezwa na hawa wakongwe ambao ni wakina Q-Chilla, umeona. Lakini lingine ambalo binafsi nilikuwa sijui, nimekuwa surprised kuona Chilla na mtoto mkubwa wa miaka 17, umeona, kitu ambacho ndio kwa mara ya kwanza, wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Na sasa hivi ukipita kwenye page ya Harmonize, by the way, amemposti mtoto yule, ametumika kama kufanya promotion ya EP ambayo inatoka saa 1, ambapo humo anaonekana akiongea akiwaomba Watanzania wamsupport baba yake na akimuombea msamaha Q-Chilla kwa Watanzania kwa yale mambo ambayo ameyafanya Q-Chilla. Pengine unajua Q-Chilla alikuwa na mambo mengi hapa katikati, madawa, vitu vingine kama hivyo, skendo kibao.
Naitwa Junior Abubakar Katwila, mtoto wa kiume wa Q Chief. Nipo mbele yenu kuwashukuru wote ambao mmekuwa bega kwa bega tangu baba yangu ameanza kazi yake ya mziki mpaka leo, muziki ambao umekuwa kazi kwake na kutupatia riziki ya kila siku. Kwa niaba ya familia nzima, mimi na wadogo zangu ambao wapo shule na tunasoma kupitia kazi hii ya baba yetu mzazi. Naamini babangu ni binadamu na kuna wakati mwingine anakosea au kujikwaa kama binadamu wengine. Nipo hapa kumwombea radhi na kuwaomba mrudishe imani yenu ya dhati kwake kama watu wa Mungu na kumsapoti kama wasanii wengine, kwani naamini amekuwa kioo kilichomulika na kuwashawishi vijana wengi sana ambao leo maisha yao ni mazuri kupitia mziki. La mwisho kabisa, ningependa kuwajuza kuwa baba yangu anaachia kazi zake mpya za mziki. Naomba mmuoneshe ushirikiano na Mungu atawabariki. Asanteni sana.
So Amejaribu kumwombea msamaha baba yake kwa yale ambayo amefanyika, na akitaka pengine Watanzania waje pamoja this time wamsupport, na ameahidi Watanzania kwamba baba yake kabadilika. So issue kubwa ilikuwa ni hivyo, Harmonize kutambulisha hiyo EP ambayo itatoka Jumatatu wiki hii saa 1 jioni, lakini vile vile gari imetolewa pamoja na huyo mtoto ambaye naamini hata Harmonize mwenyewe kaahidi kumsupport kwa kile ambacho anakipata Chilla, nadhani kinapitia vile vile kwa mtoto wake.
Safi sana kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize kwa kweli, kwa sababu na hii inaweza ikawa ni mara ya 20 kauli ya Chilla anaomba msamaha, kuomba radhi. Ashafanya interview nyingi sana, nakumbuka za Clouds aliombaga radhi sehemu kibao, na amekubali makosa aliyowahi kuyafanya, hajawahi kuwa na ego kiasi hicho, unaona. Kwa hiyo mimi nianze tu kwanza kwa kumpongeza Harmonize kwa kitendo hiki, kwa sababu hapo katikati Chilla alikuwa amefikia hatua ambayo amekata tamaa kabisa. Na kumbuka kuna situation moja ambayo Esco alinisimulia katika msiba wa Zila, au sio? Mlipomfuata kumhoji alikuambiaje?
Kwanza alikataa kabisa kufanya interview, umeona? Alikataa kabisa, akasema sitaki kujua, umeona, subirini nife mje kunioji kama leo mnaoji wasanii nani, mnaoji wasanii wengine baada ya jamaa kufa. Kwa hiyo yani yeye aliona interview kwa wakati ule kwake hazina thamani, tusubiri yeye afe, alafu siku ya msiba wake basi tuje kuwahoji watu ambao wamefika pale, kama siku hiyo husika ambavyo sisi tuliongea na watu mbalimbali, majirani na wasanii kuhusu msiba wa Zila. So kwanza alikuwa amelewa, umeona, alikuwa ipo hajavaa t-shirt juu, ipo kifua wazi, umeona, yani mtu fulani ambaye huwezi kumuona kama ni yule Chilla ambaye alikuwa na magoma makali kipindi kile, nyimbo kali watu wanapenda mtaani. So hakuwa sawa kabisa, ni mtu ambaye alikuwa ukimuona kabisa ana stress, mawazo yanamsumbua kweli kweli. Nadhani muziki ulikuwa unapelekea kumweka Chilla katika hali hiyo. Kwa hiyo hakuwa radhi kufanya interview na mtu yoyote yule yani. Yaani kauli yake ni kwamba tusubiri afe, alafu siku ya msiba wake basi sisi twende kwenye msiba wake tukaoji hao majirani na wasanii wengine kuuliza, kumzungumzia Chilla. Alikuwa mtu mwema sana bwana, alikuwa anaimba sana bwana. Hakuwa radhi kuongea kabisa. So nikamwambia Chris, bwana, kama vipi tumwache, maana unajua kama mtu hayuko tayari kuzungumza unaweza kumforce alafu ikawa shida. So hebu tumuache kwanza, nadhani pia hayuko sawa, tusubiri siku nyingine, ni kumuombea pia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona kwa ambacho amekifanya Harmonize, lakini kikubwa ningeomba basi, kwa sababu Q-Chilla alishaomba kama nilivyosema msamaha zaidi ya mara 20. So naomba kama kaka yule basi asimwangushe mdogo wake, kwa sababu kama mtu ameamua kukusupport, kukusaidia katika muziki, anakupa gari na kukushika kama bwana, hebu fanya hivi, uwezo unao, kipaji unacho, jamii ikutambue tena kwa mara nyingine. So kama brother inabidi Chilla sasa asimuangushe mdogo wake, amuonyeshe kweli bwana, mimi nimebadilika na muda huu ni muda wa kufanya kazi. Lakini pia naona hii ni njia nzuri kwa Harmonize kama atakuwa na lebo yake kuwatumia wasanii hao wa zamani. Yaani akichanganya wasanii wa zamani na wapya anakuwa na utamu fulani hivyo tofauti. Tumezoea kuona wasanii wengi wakichukua wasanii wapya wapya, lakini kwake yeye kama akichukua wasanii wa zamani na kuchanganya na hao wapya anakuwa na ujio mpya wa tofauti kidogo, ambapo itakuwa ina utofauti kwenye game.
Na mimi pia ningependa kusema hicho hicho kidogo kwamba nimependa idea ya Harmonize kumchukua mtu kama Q-Chilla, kwa sababu kama ambavyo umesema wasanii wengi wamekuwa wakiconcentrate zaidi katika kuchukua wasanii wachanga na vitu kama hivyo, lakini what if kila msanii ambaye amefanikiwa akamshika mkono msanii mmoja ambaye ni mkali lakini hafanyi vizuri, labda mwingine akatokea akamsaidia Daz Baba, mwingine akatokea akamsaidia huyu, unajua zile watu kama kina nani QJ, ulienda kumhoji kule mbali kweli kweli na ukamkuta maisha anayoishi, lakini talent ya QJ unaijua, sio? Kwa hiyo kama ikitokea wasanii wakawa na moyo huu wa kuwashika mkono brother zao, unajua kuna namna nyingi ambayo tutarudisha hizi talent ambazo zimepotea kwa sababu tu ya kwamba wamekosa support, hawana lolote, na vile vile maisha yamewapiga, au sio? Kwa sababu mtu kama Harmonize ametambua kwamba kwa msanii kama Q-Chilla kukosa nauli ama kukosa usafiri hawezi panda daladala, yule atachekwa sana, unaona. Kwa hiyo katika mazingira yale inabidi labda ajifungie tu ndani na hawezi kumudu labda Uber, unajua zile, kwa sababu huna show, huna nini. Kwa sababu kwa wale ambao wamewahi kukutana na Harmonize wanafahamu alikuwa amefika katika situation hiyo kwamba hata buku imekuwa ni shughuli kuipata, unaona. Kwa hiyo nimpongeze sana Harmonize kwa moyo wake, lakini pia niseme kwamba Harmonize amekuwa na strategy tofauti sana na wasanii wengi hapa Tanzania.
Hata bosi wake pia. Yaani unaweza ukaona kabisa kwamba Harmonize ana touch yake fulani katika kufanya mambo. Unaona? Kwa sababu sasa hivi labda tungetegemea angekuwa nani wapi Tabora naye kwenye Wasafi na nini, lakini ratiba zake zinaendelea kama kawaida. Of course najua ni kitu ambacho wamekubaliana, si ndio? Kwa sababu yeye pia ana mambo yake muhimu, mambo ya msingi ambayo anayafanya upande huu. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo Harmonize anajitengenezea ukubwa kwa staili nyingi, kwa sababu tayari sasa hivi ukiona mtu kama Harmonize anamsaidia msanii mwingine, tayari kuna ule ukubwa ameujenga, sio? Kwa sababu kuna watu wamefanikiwa sana lakini huoni hata akimsaidia mtu. Unaona, hata msanii mchanga, lakini yeye ameweza kumsaidia msanii mkongwe ambaye yeye ana mahitaji makubwa zaidi kuliko mchanga. Kama ambavyo nimesema, ni msanii ambaye amewahi kuhit akafanikiwa, alipataga hela, maisha yakampiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi yeye expenses ni kubwa zaidi kuliko msanii mchanga. Kwa hiyo niseme tena pia kwamba Q Chilla ameshapata second chances nyingi zaidi ya moja. Unakumbuka aliwahi kusainishwa na Mhonda, QS Mhonda, ambaye aliinvest zaidi ya milioni 200, lakini yote ika bounce. Unaona? Kwa hiyo nadhani sasa hivi labda sasa Q-Chilla kama amekusha gundua mistakes fulani ambazo alikuwa anazifanya. By the way, hii inaweza ikawa ni tofauti kwa sababu QS Mhonda hakuwa mtu anayefahamika na alikuwa anatumia tu labda hela kuwapa ma DJ na nini. Lakini kama ambavyo unajua kwa msanii kama Harmonize, ni msanii ambaye amefanikiwa sana. Kile ambacho sasa hivi atakuwa anakishika watu watamsupport Q Chilla kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo kidogo itamsaidia kwenda mbali, na sometime labda anaweza akamwandalia hata show, ama kama kuna show za hapa atakuwa naye, unajua. So me I'm very positive kwa kipindi hiki labda Q Chilla atafika sehemu. Au unaonaje Chris?
Ndo naamini itakuwa hivyo kama ulivyosema, kwa sababu tunaamini kilichokuwa kinamkwamisha Q-Chilla sio kwamba talent. Unaelewa, muziki umebadilika sasa hivi. Kuna watu ambao wana nafasi kubwa sasa hivi kama akina Harmonize. Ndo watu ambao pengine waliotakiwa kumshika mkono Chilla. Unajua sasa hivi muziki sio hela tu. Muziki unaweza ukawa na hela, lakini kama huna nafasi ama ile ukubwa fulani hivyo kushawishi ama fan base kubwa, bado tu huwezi ukapenya. So inawezekana wale walitokea kama kina QS Muhonda ambao waliweza kuwekeza hela, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanakikosa. QS kama ulivyosema sio star, unaelewa zile. Lakini amekutana na Harmonize ambaye tayari ana mashabiki zake. And of course nimependa kwa sababu Harmonize hii tu sio kwamba Chilla inamtengeneza, lakini inamuongezea vile vile Harmonize kwa watu kuendelea kuheshimu brand yake, kwa sababu kama imefikia sasa kuweza kumsaidia mkongwe kama Q-Chilla, unaweza kaona brand yake inakuwa, lakini vile vile Chilla naye anapata hapo hapo kama sehemu ya kutokea. So it's a good thing.
It's a good thing na big up sana kwa Harmonize. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na uamuzi huu? Tunasubiria sasa kile ambacho Q Chilla anakileta katika msaada huu aliopewa na Harmonize. Hiyo EP si itapatikana vipi, lakini bila shaka huenda tayari video itakuwa imeshashutiwa kwa sababu uwezekano huo upo, na ukizingatia kwamba director sasa hivi kwa mtu kama Harmonize sio issue. Kenny ni wakuu, simu moja tu, njoo tupige, njoo tutishe. Wewe una mtazamo gani kama unamuona eh? Yeah, lakini mara last time alitoa ngoma nzuri sana, kwa mfano kama ile Kisamvu, bonge moja la ngoma. Trust me, ngoma kama ile ingetoka katika mikono ya mtu kama Harmonize ambaye fitna anazijua, naamini ingefika mbali sana. So ule uwezo kama ulivyosema, shida ya Q-Chilla sio talent. Talent anayo, uwezo mkubwa anao. So I hope chini ya mikono ya Harmonize ambaye naona na kitimu chake tayari sasa hivi, naona anakuwa ana hangout sana na Jembe ni Jembe, bila shaka ni mzee wa fitna pia katika issue za Harmonize. So it's a good thing, na tunamwombea sana Q-Chilla aweze kurejea na pengine akarejea tena katika charts za Bongo Flava. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.